Sisi kwa ujumla kutoka meza kuu na nyuma yangu hapa ni Waislamu waathirika tunaotoka katika misikiti 7 iliyoko jijini Mwanza. Misikiti hiyo ni moja, msikiti wa Taufiki Igogo; mbili, msikiti wa Lumumba; tatu, msikiti wa Ijumaa; nne, msikiti wa Memar; tano, msikiti wa Rufiji; sita, msikiti wa Uhuru na saba, msikiti wa Ibadhi. Tunatoa malalamiko yetu kwa serikali kupitia vyombo vya habari kuhusiana na zoezi zima la utambuzi, uthamini na ufukuaji wa makaburi ya Waislamu yaliyoko barabara ya Kenyatta Road Mwanza kwa ajili ya kulipa fidia ili kupisha ujenzi wa reli ya SGR. Sisi Waislamu haturidhiki na zoezi zima lilivyoendeshwa na BAKWATA mkoa wa Mwanza bila kushirikishwa wahusika ambao ni misikiti tajwa hapo juu, kwani tangazo la mdomo lilitolewa na BAKWATA mkoa bila barua katika misikiti tajwa hapo tarehe 18 mwezi wa 3 2024 baada ya swala ya dhuhuri kwamba wahusika wafike katika makaburi hayo tarehe 19 mwezi wa 3 2024 saa 2 asubuhi ili watambue makaburi ya wapenda wao na wahamishe kwenda kuzika sehemu nyingine. Na jambo la kusikitisha ni kwamba zoezi la utambuzi lilifanyika katika makaburi mawili tu, kisha zoezi likasitishwa na kuamuliwa umati uliopo uondoke na mwenye malalamiko ayapeleke kwenye ofisi za BAKWATA mkoa. Tangazo hilo lilitolewa na afisa aliyejulikana kwa jina la Injinia Musa. Muda mfupi baada ya tangazo hilo, tulishuhudia greda likija na kuanza kusawazisha makaburi hayo upande wa chini. Wakati huo tuko kwenye sitofahamu hiyo, tukasikia kwamba kuna kikao cha dharura katika ofisi za BAKWATA mkoa kati ya maafisa wa SGR na uongozi wa BAKWATA. Pia sisi walitutaka tuhudhurie. Tuliridhia kwenda kusikiliza, na tulipofika kwenye kikao hicho tuliwakuta viongozi wa BAKWATA mkoa na viongozi wa SGR, mkuu wa kituo cha polisi reli na maafisa wa ardhi wilaya kadhaa. Cha kushangaza, kabla ya kuanza kikao, mwenyekiti wa BAKWATA mkoa Bwana Moshi akishirikiana na katibu wake Bwana Chanila waliwakataa na kuwatoa Waislamu waathirika katika kikao hicho, isipokuwa mwakilishi wetu mmoja tu. Baada ya kikao kufunguliwa, uongozi wa BAKWATA ulisema hoja yetu ya kuomba muda urefushwe wa zoezi la utambuzi halina mashiko, kwani taarifa iliyotolewa kwenye misikiti ni hisani tu kwa Waislamu na ingetosha BAKWATA mkoa kumaliza zoezi zima bila kuwapa taarifa Waislamu wala kuwahusisha. Ndugu wanahabari, kimsingi sisi waathirika hatupingi wala kuzuia zoezi la ufukuaji wa wapendwa wetu, isipokuwa sisi tunalalamika kwa sababu kuu tatu. Moja, viwanja hivyo vya makaburi ya Kenyatta Road na makaburi ya Mlango Mmoja vilikabidhiwa kwa Waislamu wa misikiti hiyo tangu mwaka 1920 toka serikali ya mkoloni. Kwa hiyo Waislamu wamekuwa wakivitumia kuzikia viwanja hivyo toka miaka hiyo hadi leo. Kwa sababu hiyo, viwanja hivyo vya makaburi haviwezi kuwa mali ya BAKWATA, kwani viwanja hivyo vilikabidhiwa kwa Waislamu kabla ya BAKWATA kuundwa.
Kwa hakika Waislamu tuna masikitiko makubwa sana. Makaburi hayo kama alivyosema mwenyekiti katika taarifa ni kwamba makaburi hayo ya Kenyatta Road yameanza kutumika, yametumiwa na Waislamu tokea mwaka 1920 mpaka 1963 na yamerudiwa katika baadhi ya makaburi. Kwa hiyo Waislamu waliozikwa pale ni zaidi ya watu 5,000, zaidi ya watu 5,000 ambao wamesambaa Tanzania nzima, na wengine inawezekana kabisa hata familia zao hazipo kwa sasa, kwa sababu tokea miaka ya 1920 mpaka kufikia leo inawezekana kuna watu hawapo kabisa. Cha kushangaza kabisa ambacho ndicho kinacholeta gogoro hapa na ndicho kinachosababisha kuonekana kwamba kuna njama na mipango ambayo haiko halali ni kwamba huwezi wewe kama BAKWATA, kiongozi ambaye unadai kwamba unasimamia Waislamu, ukatangaza zoezi la kuja kufukua makaburi ndani ya masaa 18 au 20.
Hawa wanaotakiwa kuja kutambua hawako Mwanza, na hata wakiwa Mwanza kuna watu kutoka Misungwi, kuna watu kutoka Igoma, kuna watu kutoka Pasiansi, kuna watu kutoka Igoma. Watu hawa watapataje hizi taarifa? Si watu wote waliozika watu wao pale mpaka leo wako katikati ya jiji kama mnavyoelewa watu wanavyosambaa. Kwa hiyo hili jambo, kitendo hiki cha uharaka huu unasababisha sisi na waathirika tuone kwamba kuna jambo nyuma ya hili linalofanyika, na lenyewe linahusiana na fedha. Fedha, kwa sababu inavyoeleweka ni kwamba serikali kwenye kila kaburi wanapofukua kwa ajili ya kutaka kutumia ardhi ile, serikali kwa uchache inalipa shilingi 300,000 kwa uchache mpaka shilingi 700,000. Sasa watu zaidi ya 5,000 waliozikwa pale, na inawezekana kuna maelfu ambao hawana jamaa. Ina maana fedha hizo watakwenda kulipwa BAKWATA. Fedha hizo za wale ambao hawatotambuliwa watakwenda kulipwa BAKWATA. BAKWATA wana nini? BAKWATA mkoa kinawahusu kitu gani katika maiti waliozikwa pale? Kwani wakati huo BAKWATA haijaundwa, haijakuwepo, hawajasalia maiti wala hawajazika mtu yoyote pale. Ni misikiti 7 ya mjini kati ndiyo ilikuwa ikizika watu wake pale. Kwa hiyo hapa linalofanywa kwa haraka kiasi hiki ni kwamba kuna jambo la fedha. Mbali ya hilo kama alivyosema mwenyekiti ni kwamba taarifa tulizopewa na viongozi mainjinia wa SGR wamekuwa na mazungumzo na BAKWATA kwa muda wa miaka miwili iliyopita. Miaka miwili unakuja kuwatangazia Waislamu ndani ya masaa 18. Wewe unaficha nini? Unaficha nini kati ya miaka miwili unakuja kutangaza ndani ya masaa 18 au 20? Ni lazima watu waone na wadhanie, na dhana hizi zinapata mashiko kwamba kuna jambo linalofichwa katika swala hili ambalo linahusiana na fedha. Kwa hiyo waathirika, mimi kama katibu wao na mwenyekiti wangu pamoja na mwenyekiti anayesimamia makaburi ya Mwanza Bwana Saleh Azam na wajumbe wake wako hapa, ni kwamba sisi haturidhiki na tunaiomba serikali yetu kwa heshima na taadhima isitishe zoezi hili, na serikali izungumze na misikiti husika na wale waliokuwa na wapendwa wao waliowazika pale. Wameleta greda, greda limefukua eneo lote, hata zile alama za watu walikuwa wameweka juu ya makaburi hazipo tena, hazipo tena. Hii ina maana kwamba wale wote waliozikwa pale watakosa kutambuliwa, na wakikosa kutambuliwa ina maana zile shilingi 300,000 kwa kila kaburi zitakwenda kupelekwa BAKWATA mkoa, watu ambao hawahusiki kabisa katika zoezi au hawakuhusika katika kuzika watu pale, kwa sababu BAKWATA ilikuwa haikuundwa tokea miaka hiyo. BAKWATA imeundwa 1968. Na tunamuomba Mheshimiwa Mufti, swala la Mwanza, mgogoro wa ofisi ya BAKWATA Mwanza unasababisha kuipa taswira mbaya BAKWATA taifa. Migogoro mingi sana licha ya huu, hata hili zoezi lililofanyika sasa huko katika makaburi ya Mkuyuni bado kuna malalamiko ambayo yanawahusu hawa hawa BAKWATA. Lakini sisi tunazungumzia sasa hivi, sisi tunazungumzia makaburi yaliyoko Kenyatta Road hapa katikati ya jiji. Tunamuomba Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali aangalie namna uongozi wake aliyowaweka hapa mkoani unavyowasumbua na kuwaletea matatizo Waislamu. Kuna haja kubwa sana ya kuangalia hili swala, ama sivyo basi mambo mabaya yanaweza kutokea.
Jambo mimi nalolifurahia kauli ya Mufti aliposema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Sasa sisi tumejitambua na haya ndio tunayofanya baada ya kujitambua. Kwa hiyo tunaomba Waislamu tushirikiane nao, kwa sababu hatutaki tutengeneze tume baada ya uharibifu. Tunataka sisi tu tunayawe mazuri. Hii mambo kutengeneza tume baada ya matatizo tuachie serikali. Lakini tunaomba serikali tizame taasisi za dini, zimekuwa zinaharibu sana. Taasisi za dini sasa hivi ni hatari kubwa. Ikiwa taasisi za dini zinafanya hivi, taasisi za serikali, mashirika ya umma, mashirika ya watu binafsi yatakuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo serikali kwanza ianze kuwabana taasisi za umma na kujua hesabu zao zinaendaje, mapato na matumizi, kwa sababu sasa hivi imani na BAKWATA Mwanza hatuna tena.
Kuna ndugu ambao wamezikwa katika makaburi yao, wananigusa moja kwa moja, mimi wanamgusa marehemu Sheikh Amiri Maftah moja kwa moja.
Kuna Kaundime Amisi alifariki mwaka 1963. Sawa? Kuna Safia Juma, huyu ni mama wa mke wa Sheikh Amiri Maftah, mke wa kwanza. Tumeelewana eh? Alafu kuna Salma Mtumwa. Sawa? Huyu ni mama wa yule aliyekuwa Sheikh Mtumwa, Suleiman Mtumwa. Sisi tunaelewana eh? Sengerema. Sawa? Wamezikwa hapo. Sawa? Kuna Ngoi Amisi. Huyu pia ni mama wa mke wa pili wa Sheikh Amiri Maftah. Sawa? Mwaka 1953. Miaka yote hii ambayo imetajwa hapa BAKWATA haijaanzishwa. Hii miaka imetajwa hapa BAKWATA haijaanzishwa na haipo. Kwa kuonyesha kwamba eneo hili lilikuwa ni mali, eneo la makaburi ya Kenyatta Road ilikuwa ni mali ya msikiti wa Igogo, ilikuwa ni mali ya msikiti wa Manyema. Kakaangu amekutaja Lumumba, ulikuwa unaitwa Manyema ule msikiti ule. Sawa? Ilikuwa mali ya msikiti huu tuliomo hapa. Ilikuwa mali ya msikiti wa Ijumaa na ilikuwa ni mali ya msikiti wa Masjid Nuru, Ibazi na Meman.
Sisi wasiwasi ni kupoteza tu kumbukumbu, kwa sababu wakati tunakuwa sisi tulikuwa tunaenda pale tunapalilia, tunafanya dua kwenye lile kaburi, lakini sasa tunachofia ni kupoteza tu hiyo kumbukumbu yake basi ya alipozikwa. Kama wanavyosema wanahamisha makaburi, kwa hiyo tunahitaji tu hiyo kumbukumbu iendelee kuwepo.
Pale na wazazi wangu, babu zangu walizikwa pale. Sasa siku walitoa tangazo kwamba kesho saa 2 mwende mkatambue maiti za ndugu zenu. Nilipofika pale saa 2 mimi naenda naanza kuonesha yale maeneo ambayo mimi nilionyeshwa na mzee wangu, baba yangu. Naanza kuwaonesha kauli ambayo ilitolewa na kiongozi mmoja pale wa BAKWATA, akasema sasa hivi muda umeshaisha, nitakuja gereza, nitakuja fanyeje, nitachimbua makaburi hayo. Mimi nikajisikia vibaya sana, nikasema hivi kwani zoezi gani la kuandaa ndani ya masaa 2? Wakasema hii tayari imeshaisha. Ndio kauli ambayo walisema kwamba hiyo tayari, kama umewahi kama hujawahi basi, kwa sababu kaburi ambazo zilichimbuliwa pale hazifiki hata 30 ndio walitoa, afu wengine wakawatoa wakafuka.
Miziko wajomba zangu na bibi zangu. Malalamiko yangu hasa na makusudio ni kwamba sisi hatukushirikishwa na tulifika kwa wakati kwenye makaburi yale. Mpaka yanaanza kufukuliwa hapakuwa na utambuzi wa aina yoyote. Cha kusikitisha, baada kuhoji ndipo likatolewa amri na Injinia Musa, zoezi limesitishwa na kama mnalalamiko mpeleke BAKWATA. Tukiwa katika sintofahamu hiyo, tukapewa taarifa kuna kikao BAKWATA, tunahitajika sisi, tuko na malalamiko. Tumekwenda mpaka BAKWATA mkoa. Cha kufurahisha na cha kushangaza, tumefika BAKWATA mkoa, wametufukuza sisi waathirika. Wanasema wao ndio watakaoongea peke yao, na mpaka tunavyoongea hivi hapa sasa hivi hatuna jibu lolote kutoka BAKWATA kuelewa nini hatima yetu sisi ambao tuna ndugu zetu tumewazika pale.
Toka BAKWATA imeundwa haijaweka kitu kwenye yale makaburi, haijaweka kitu mbali, labda mbali na kujitengenezea hati, haijaweka kitu kwenye yale makaburi. Makaburi yale yako katikati ya makaburi ya dini mbili, kuna Shia na Ismailia. Sisi tuko katikati, lakini pia wenzetu wameombwa mita 15 kutoka kwenye reli, mita 15, lakini sisi tunaambiwa eneo lote limeenda. Basi kuna sintofahamu nyingi nyingi nyingi. Wenzetu hawajaguswa, lakini sisi tumepewa masaa 20, ndani ya masaa 20 zoezi lile limeisha. Kuna wasiwasi na ukungu umejificha nyuma ya hili jambo.